Kama maua kokote uchanua, twendeni tukalijenge taifa.
Sisi kama jeshi la polisi tumeona ni vema tukabidhi vifaa mbalimbali, vifaa tiba kwa ajili ya hospitalini, tukiamini kwamba wale wanaopata majanga hayo wanaweza wakafika kwenye hospitali hii na kuweza kupata huduma bila matatizo. Katika siku hizi 16 za ukatili wa kijinsia, nao wanaweza kuleta misaada yao hapa ambayo itakuwa ni muhimu sana kwa madaktari wetu ili waweze kufanya kazi vizuri.
Polisi Reli wameanzisha wanadawati maalum kwa ajili ya kushughulikia ukatili wa kijinsia, na wameenda mbali sasa kuona pamoja na kwamba wanapambana kuzuia ukatili, lakini yapo madhara yanayotokana na ukatili huo. Yanapotokea, la kwanza ni kuzuia, lakini yanapotokea watu wanahitaji kupata tiba, wanahitaji kufarijiwa. Kwa hiyo namna moja ya kuona tunaendelea mapambano hayo ni namna ya kuona kwamba yule ambaye ameshaathirika basi haendelei kuwa na maumivu kwa muda mrefu, anapaswa kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada wao, lakini pia tutoe rai, kuna dawa hiyo haimaanishi tuendelee kupigana huko au kuumizana.
Kwa hiyo vifaa hivi itakuwa ni msaada sana kwa jamii. Vile vile nashukuru sana kwa kupata hii examination lab, kwa sababu hii ni nyenzo muhimu sana katika kuweza kudiagnose kwa mtu ambaye amebakwa, kwa sababu ni taa ambayo unaweza ukaimulika, ukaweka acetic acid, ukamulika ndani, ukaona, unapata ufumbuzi wa haraka sana na kuweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo kwa sababu ya muda na nini, niombe niwashukuru sana, msikate tamaa. Nina imani askari mna mpango mzuri na sisi, msiishie hapa.
Naitwa Humphrey Kong'oke, ni meneja rasilimali watu wa shirika la reli Tanzania, na katika maandamano haya ya kupinga ukatili wa kijinsia na mwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania. Kwa namna ya pekee tumepokea msaada wa vifaa tiba ambavyo kwa mujibu wa walioandaa ni kwamba wanatambua miongoni mwa jamii yetu tuna ukatili wa kijinsia, wanawake kwa wanaume, watoto, wazee. Haya ni makundi ambayo yanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini baada ya kufanyiwa vitendo hivyo ambavyo vingine husababisha majeraha au maumivu, watu hao wanahitaji huduma ya tiba.
Msaada huu umelenga kuhamasisha jamii, taasisi za serikali, watu binafsi, NGO, kupenda au kuwa na tabia au kuwakaribisha hapa hospitali ya shirika la reli Tanzania Dar es Salaam kuja kutoa misaada mbalimbali ya vifaa tiba katika hasa hiki kipindi ambacho tunaadhimisha siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia.
Cha kwanza kabisa ninachowashauri wanawake wenzangu kwenye jamii huko, cha kwanza tujitahidi kuzuia. Kabla haijatokea ukatili tujizuie. Kwa mfano watoto wetu tuwape elimu kwamba nini na nini kinaweza kikawasababishia wao wakavutwa, wakavutika mpaka ikafikia kubakwa na kadhalika na kudanganywa vitu mbalimbali, mara wanapewa mimba. Kwanza tuzuie. Lakini pale linapotokea madhara tayari yametokea, wawe mstari wa mbele kufika kuripoti hivyo visa vya ukatili wa kijinsia. Wasifiche. Kuna ambao watoto wao unakuta ni walemavu wanamficha ndani, ila haitakiwi atoke. Yule mtoto kuna namna jamii itamsaidia kielimu, kisaikolojia na kadhalika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tuzuie, lakini cha pili linapotokea tutoke. Tusiogope, tufike vituo vya polisi, tutoe taarifa na polisi tutafanya kazi yetu inayotakiwa kwa hao wahalifu waliotenda mambo ya ukatili wa kijinsia. Lakini kingine nawapa wito sisi kama wanawake tuwe kipaumbele kusaidia pale tunapoweza. Unaweza kumsaidia mtu kifedha, lakini ukamsaidia mtu pia kielimu, kisaikolojia, wale wanapata hayo matatizo ya ukatili wa kijinsia.